Naitwa Dr. Waziri Ndonde, mtaalamu wa afya na mazoezi. Leo tena tupo katika Oasis TV. Nazungumzia nimepata maswali mengi sana juu ya baada ya mada ya watu mazoezi ya kupungua mwili. Sasa watu wengi wanauliza kitambi. Kitaalamu sisi kwa mujibu wa kitaalamu Kiswahili tunaita kiriba tumbo. Kiriba tumbo manake mtu amenenepa kupitiliza na kiwango kingi cha mafuta kiko eneo la tumboni, yani kwenye misuli ya tumboni. Kwa unaposema mtu ana kitambi manake ana mafuta mengi sana kwenye misuli yake ya tumboni. Hiyo ndo lugha nyepesi, ndo maana ya kitambi. Kwa hiyo nimezungumza awali mazoezi gani ya kuweza kupunguza mafuta mwilini. Kwa yale yote mazoezi ya kuweza kupunguza mafuta mwilini ndo hayo hayo mazoezi ambayo mtu anaweza kupunguza mafuta yaliyokuwepo kwenye tumbo lake. Sasa mara nyingi watu wanapenda kuwa specific kwamba yeye anafikiri kitambi tu, lakini kitaalamu unapofanya mazoezi mara nyingi msuli uliokuwa dhaifu unachelewa kupungua, msuli uliokuwa imara unawahi kupungua. Na kwa nini nasema dhaifu unachelewa kupungua? Kwa sababu unapokula na kubweteka, manake ni kwamba chakula kile kilichozidi mwilini kinakimbilia kwenye misuli dhaifu. Sasa kila mtu ana misuli yake dhaifu. Kuna wengine wana misuli dhaifu kwenye mapaja, mikono, wengi sana kwenye matumbo. Sasa ule ni msuli dhaifu. Kwa hiyo chakula kile kilichozidi kinaenda kwenye misuli kule, kinahifadhiwa na kubadilishwa, kinakuwa mfumo wa mafuta, tunaita fatty acid. Kwa hiyo baadaye kikijahitajika tena kutumika kama kwa ajili ya nguvu, kitaenda kitabomolewa kule kwenye misuli, kinakuwa glucose kwa ajili ya kutumika kwenye mwili kama mtu unahitaji kufanya kazi au umekaa muda mrefu bila kula. Kwa maana wakati wa kufunga umeenda sehemu umekaa muda mrefu bila kula, chakula kinachoweza kutumika ni kile kinaenda kubomolewa kule. Na ndio maana tunasema mwili ukiwa na shughuli nyingi, manake utaweza kutumia nishati nyingi sana kwenye mwili, na nishati nyingi zilizohifadhiwa kwenye misuli yako ndio zitaweza kutumika. Kwa hiyo ndio maana pamoja na kwamba unapaswa kufanya mazoezi, lakini pia unahitaji kuongeza shughuli zako katika mwili. Sasa unapofanya mazoezi kama tumbo lako ni kubwa, kitu cha msingi ni kuwa na umakini kwamba ninahitaji kupungua kwanza. Kwanza zingatia kupungua uzito wako wa mwili kwanza, kwa sababu unaweza ukajikuta unafanya mazoezi sio chini ya miezi miwili mitatu, lile tumbo bado liko pale pale. Sasa haya mazoezi ya kulala na kunyanyua miguu na kuna vitairi vile mtu anashika anaenda, yale sio mazoezi ya kupunguza tumbo mwilini. Lazima tuelewane, na narudia tena, yale sio mazoezi ya kupunguza tumbo mwilini. Yale ni mazoezi ya kuimarisha misuli ya tumbo. Sasa kama tumbo kubwa lina mafuta mengi, kama halitoki mafuta, manake utasukuma kile kitairi, utakuwa unaimarisha tu msuli wa tumbo. Kwa tumbo itakuwa kubwa pale pale, lakini itakuwa gumu ambayo haitakusaidia. Kwa hiyo ukikimbia, ukitembea, ukiendesha baskeli, ukiogelea, hayo ndo mazoezi ya kupunguza tumbo lako. Labda hiyo kwa lugha nyepesi kabisa na labda watu waeleze, wanielewe kwamba kutembea, kukimbia, kuendesha baskeli, sijui kama unacheza mziki, unafanya nini, yani hayo ndo mazoezi pekee ya kuweza kufanya tumbo lako lipungue. Kitu cha msingi kingine ni kuzingatia mlo wako, haswa ulaji wa usiku, muda mchache baadaye unaenda kulala. Mara nyingi waga napenda kuambia watu unahitaji kula kwa ajili ya kufanya kazi, kulala hakuhitaji kula. Kwa hiyo kula vizuri asubuhi, mchana, muda mchache unakula chakula kichache kilicho bora, lakini unakaa muda mrefu kabla hujaenda kulala. Jitahidi mlo wako wa jioni uwe umeula angalau umekaa masaa mawili, umekaa saa 2 mpaka 3 ndo unaenda kulala. Kwa hiyo ni vizuri jioni ule mapema zaidi, kwa sababu ukila usiku chakula kingi, manake kile chakula kitumiki, ndio vile vyakula ambavyo unasema sasa vinaenda, mwili unachukua chakula kichache, kinachozidi kinaenda kuhifadhiwa. Kwa ndio maana tumbo linakuwa kubwa. Kwa Kwa hiyo pamoja na kwamba una mikakati ya kupunguza tumbo lako, kitambi chako, zingatia mazoezi nilokuelekeza, alafu pia zingatia chakula unachokula, haswa usiku. Kula chakula kilicho bora, usile chakula kingi. Kuna swala la chakula kingi na chakula kilicho bora. Kwa ni vizuri ule chakula kilicho bora ambacho kitaweza kufanya mwili ukawa na afya iliyo sahihi. Kwa hiyo pointi za kuchukua kwamba fanya ili upunguze tumbo lako, fanya mazoezi ya kutembea, kukimbia, kuogelea, kuendesha baskeli. Ili ukitaka kula usiku, kula mapema kabla ya kwenda kulala, alafu zingatia chakula bora, sio chakula kingi. Asanteni kwa kunisikiliza.